Twenzetu Afrika.
Bwana, kutoka Mtwara mjini hadi hapa tulipo ni takriban kilomita 199 na hapa tupo Masasi, moja kati ya halmashauri nane zinazounda mkoa wa Mtwara. Halmashauri hii ya Masasi bwana, ilianzishwa mnamo Julai 2012. Wakazi wa maeneo haya wanafanya biashara, lakini mbali na biashara kuna mazao ya kibiashara pia, ikiwemo zao la korosho, kuna karanga, kuna choroko na mengineyo mengi sana ambayo yanapatikana hapa Masasi bwana. Shughuli ni nyingi, lakini kuna vivutio vingi ambavyo pengine unaweza ukadhani kama ni hadithi tu, lakini ukweli ndio huo. Hii ni Twenzetu Afrika, mimi ni Wilberforce Ngoto. Eneo ambalo hivi sasa nikizungumza mimi na wewe linafahamika kama Magodoro Camp. Pengine mimi binafsi nimekuwa nikikua nikisikia stories za hapa na pale kwamba bwana, unajua panya ni mboga safi tu, unajua njechele ni mboga safi tu. Inaweza ikakushangaza kidogo, lakini hii ndiyo Afrika, lakini kila tamaduni lina watu wake. Sasa hii leo mimi na wewe nataka tupite tukashuhudie kitoweo hicho. Je, kipo kweli na kinaandaliwaje? Je, walaji wanasemaje?
Njechele ni mnyama mdogo jamii ya panya. Mnyama huyu ni moja ya kitoweo kinachopendwa sana na baadhi ya wenyeji wa wilaya ya Masasi. Si njechele peke yake, bali hata panya wa porini, yaani panya buku. Magodoro Camp iliyopo halmashauri ya Masasi ni sehemu maarufu kwa upatikanaji wa kitoweo cha njechele na panya buku.
Yes, unajua hivi ndio vitoweo vyetu hivi. Ah, ladha yake iko vizuri kama nyama ya kuku tu. Si unajua kila mtu na imani yake. Aha. Kwa hiyo unaona hii steak steak. Ehe. Kwa hapa nini na relax tu. Hii hapa sana sana ukipatia kwenye ugali, afu ugali unajua mama wengine wanajua kupika sana, wanaunga unga na nyanya ni vitunguu ni safi. Supu ya kutosha. Unaona midodo hii nini tunavimba, tunajua shavu nini. Hii kwa wiki. Ah, sometimes unajua hao wana msimu wao. Wana msimu, kila msimu. Sana sana kama hii kipindi cha mavuno mavuno hiki ndo wanakuwa kwa sana. Kipindi cha mvua mvua kile wanakuwa adimu sana. Au huwezi kugonga kama supu kutokana na nini? Wameshakaushwa tayari. Yaani ukitaka upige kama supu, wachukue kama walivyo hivi afu kawatose kwenye maji, watie na chumvi ndio supu. Kama supu yake inakuwa chungu kwa ajili ya nani nani, si unajua weusi weusi yeye.
Pengi wanakuwa na oda kama hivi humu, wengine mwatia humu. Kwa hiyo nawapelekea, na kuna hawa ndio wa majumbani tunapita. Na mule ambao namuhusika kwamba nikienda pale napata hela, nikienda pale napata hela. Mimi nina familia, ninasomesha, kuna wa sekondari, kuna wa shule ya msingi, kuna kujenga, nimejenga kwa ajili ya hawa hawa, mabaskeli ndio hizi kwa ajili ya hawa wadudu. Hawa ninawatega ndani ya siku 3. Natega usiku, nafanya kazi ya kuangalia mpaka asubuhi. Nawatengeneza asubuhi, nawabanika. Ngoja muda tena, natega tena. Nikishamaliza nagua, natengeneza, nabanika. Siku ya tatu hivyo hivyo tena, naandaa msafara wa kurudi. Hii inanilipa fresh kabisa. Hawa wanakuwa 5 shilingi 1000.
Wale mimi nawatega. Kama hivi nimeenda leo, kesho natulia siendi. Kesho kutwa ndo naenda. Nikienda namkuta amenasa, kinasa naenda kunitoa, mtego na utega tena vile. Maana kwa sababu wengi. Kwa hiyo kwamba ninapotega vile toiko mara watu wanakula na kwa wengi. Kwa hiyo kwamba kuna wengine wanakuwa wanapita mle kwenye njia, kuna wana tunatega tega juu. Wanapita kwenye matawi mle. Au la sivyo kuna nani miti wanakula kula majani. Inanilipa hivyo kawaida tu. Nikipata inategemea na ukubwa wake. Kuna 3,000, 4,000, mpaka ngine anafika hata mmoja wa 5,000. Naishi kama vile unavyoona vile, naishi nakula na mke hapa na mtoto mmoja anasoma. Na kwa hiyo nanisaidia hivyo kidogo kidogo. Wateja wengi tu, Waislamu, Wakristo na wateja wangu wanauza. Sababu wao wanaliwa hadi Waislamu, Kristo kama kawaida.
Twenzetu Afrika.
Hii ni kama alama ya kwamba ni mtego, yani tunakuja jioni tunakuja kutafuta kuwatega, nani tunakuja kuwatega panya. Kwa hiyo hii ni kitu kama alama. Tunatafunua nyasi chini pale, tukikuta hapa hii njia ya panya anapita panya. Tunafunua funua, tunaweka mtego, tunafunga hii kama alama. Kwamba usiku tunapokuja kuangalia tujue, tukijua alama ndio ile pale, tukifika chini nakuta mtego na panya wake amenasa. Hatua ya pili, kama vile kuna siku tunakuja kuchimba panya na jembe.
Tunakuja kuchimba panya na jembe.
Wanakaa mbali.
Tunatafuta, tunafuatilia fuatilia njia zao, tunakuta sehemu walipo.
Ba. Bado tena hapo kama inabidi mpaka uanze kuwapulizia moto.
Tunachimba, tunachota mchanga. Tunanusa, ukinusa hivi unaona harufu ya mkojo.
Ndio nusa tuone.
Unaona harufu ya mkojo hivi.
Unaona?
Maana mkojo wake kama utakuwa kama binadamu.
Unanusa.
Baadaye unapapasa pembeni, unafufua mchanga ule pale, unatoboa. Unakuta mchanga pale ameziba, unatoboa.
Tumefika mpaka mwisho pale.
Ukishatoboa, unachukua nyasi kavu, unaziingiza pale, unapiga moto, unawapulizia yani ili wasikukimbia wafe, ukute ndani wamekufa.
Umebakisha Arusha na huko kwingine.
Ndani moshi. Unaona wanapuliza ndani. Ba.
Kaka. Niambie. Bwana, hii Masasi babu. Napiga show moja kibabe sana. Mna bado safari inaendelea mwana.
Kadi yenyewe ina jana.
Sasa unaona kambi yao wote wamelewa.